Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni simple kama ambavyo mko mnaiona hapa. Basi tuanze pamoja.
Vipimo vyetu ambavyo tunakwenda kutumia: bega ni inchi 15, kifua ni 32, tumbo ni 28, hips ni 38 na urefu wa gauni yetu hii ni 42. Kwa hiyo tutachukua kitambaa chetu hiki, tutakunja mara 4. Hapa kiko mara moja, mara mbili, mara nne. Na ili uweze kupata size ya kitambaa ambacho unatakiwa kupima kukata, unatakiwa uchukue hips, sehemu kubwa ya mwili. Kwa mfano kwenye gauni yetu hii ni hips. Kwa hiyo tutachukua upana wa hips, halafu tutaongeza na inchi za kushonea. Tumekunja mara 4 namna hii. Kwa hiyo tumeachia kama inchi 1.5 kwa ajili ya zipu. Tutaanza kupima. Tutapima shingo yetu ambapo tutafanya shingo yenye upana wa inchi 3 hapa, halafu tutashusha nusu inchi kwa ajili ya shingo ya juu ya kipande cha nyuma, na tutashusha inchi 4 kwa ajili ya kipande cha mbele. Kwa hiyo tutatengeneza duara yetu namna hiyo. Bega letu ni 15, kwa hiyo ni 7.5, tutaongeza na nusu ya kushonea, kwa hiyo itakuwa kwenye 8 hapa. Kama mnaona. Tutashusha nusu inchi, tutaunganisha kuja sehemu ya bega. Tutapima kwa paletu ambalo ni inchi 7 hapa. Baada ya hapa tutakipima kifua. Kifua ni 8 ambapo ni 32, ukigawa kwa 4 unapata 8. Kwa hiyo 8 yetu iko hapa. Tutatengeneza kwa hapa kutoka sehemu hii ya kifua. Tutaongeza inchi za kushonea, tutaongeza inchi 2 hapa. Tutashuka kuja sehemu ya tumbo kwenye 16 hapa, kwenye hips kwenye 24 hapa. Tutapima tumbo, tumbo ni 28, ukigawa kwa 4 unapata 7 hapa. Tutaweka na dasi, kwa tutaongeza inchi 1 ya dasi hapa. Kisha tutaongeza inchi 2 za kushonea hapa. Tutaunganisha kuja sehemu ya kifua. Hips yetu ni 38, ukigawa kwa 4 unapata 9.5 hapa. Tutaongeza na inchi 2 ya kushonea hapa. Kisha tutaunganisha kuja sehemu ya tumbo namna hiyo. Urefu wetu wa gauni hii ni inchi 42, lakini kwa sababu tutaunga kipande kwa huku chini cheusi, kwa hiyo hicho kipande chetu cha chini kitakuwa na inchi 7, lakini itategemea na wewe chako kitakuwa na urefu wa ngapi. Kwa tutachukua 42, tutatoa 7, tutabakiwa na 35. Kwa hiyo hichi kipande chetu cha juu kitatakiwa kiwe na 35. Hapa tumeongeza na inchi 1 ya kushonea. Na baada ya hapa, kwa sababu nguo yetu hii high shape, tutaunganisha kutoka hapa kwenye hips kuja chini. Na baada ya hapa tutarudi kwa huku mbele. Hii ni sehemu ya tumbo, hii ni sehemu ya kwapa ya kifua, na hii ni sehemu ya hips. Kwa sababu sehemu ya mgongoni hatutaki zipu itune, basi tutakwenda kupunguza nusu inchi kwa hapa au robo tatu, vyote sawa. Kwa hiyo utapunguza hii sehemu, utaunganisha kuja sehemu ya kifua huku juu, na utaunganisha huku kuja sehemu ya hips. Kwa hiyo hapo utakwenda kupapunguza. Na baada ya hapo tutakata. Kwa hiyo mpaka hapa tumemaliza kukata gauni yetu. Tutakwenda kutengeneza kipande chetu cha chini. Hichi ndo kipande chetu cha chini ambacho tumesema kitatakiwa kiwe na urefu wa inchi 7. Kwa hiyo hapa tukipima Tuna inchi 8. Kwa hiyo inchi moja ni kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo kitakuwa hii sehemu kitakuja kikae hapa. Kwa hiyo tukate mkono. Kipima hapa tuna 9.5. Kwa hiyo tutahakikisha na huku tuna 9.5. Mkono nishafundisha, kwa hiyo unaweza kupitia video zangu za nyuma kujifunza jinsi ya kukata mkono wa shati. Upana ni inchi 6, tutaongeza na nusu ya kushonea, itakuwa hapa kwenye 7, na hapa ndo katikati namna hiyo. Huo ndo mkono wetu, na wenyewe huko tutawekea kaufito kadogo. Kwa hiyo huu ndo ufito wetu, viko viwili kwa ajili ya mikono miwili, vina upana wa inchi 2 ambavyo vitakaa hii sehemu. Na hivi ni vimikanda vyetu ambavyo tutaviweka shingoni, vina upana wa inchi 5, kwa tukikunja vitabaki kama na inchi 2, na urefu vina urefu wa 29. Basi tuanze kushona, ambapo tutaanza kwa kuweka dasi. Utaanzia sehemu ya kifua kwa kipande cha mbele. Kwa mfano sisi sehemu ya kifua ni kwenye 9.5, hapa hivi ndio sehemu ya kifua chetu. Kwa hiyo tunashuka nusu inchi hapa kwenye 10, na utapima kutoka nyenye moja kwenda nyenye jingine ni inchi 8, kwa ukigawa kwa 2 unapata 4. Kwa hiyo dasi yetu itakuwa kwenye 4.5 kwa sababu nusu ni ya kushonea. Alafu huu ni usawa wa hipsi. Kwa sababu huu ni usawa wa hipsi, tunapanda inchi 2 juu ambako ni hapa. Kwa hiyo dasi yetu itakuja ishie hapa. Kwa hiyo tutapima 4.5, 4.5 hapa. Kwa hiyo dasi yetu tutaishona hii sehemu ambako kwa hapa katikati ambako ndo sehemu ya tumbo tutashonea nusu inchi kila upande, nusu inchi kila upande, halafu itakuwa namna hii. Itakuwa namna hii. Huu upande na upande wa pili wa kipande cha mbele. Kwa nyuma tutafanya sehemu ya kifua ni kwenye 9.5, lakini huwa tunapanda inchi 1. Kwa hiyo itakuwa kwenye 8.5 hapa. Alafu utaangalia sehemu ya hips, utapanda inchi 2. Kwa hiyo dasi yako itaanzia hapa kwenye 8.5, itakuja mpaka hii sehemu kwa vipande vyote viwili. Basi tushone dasi. Basi baada ya kuweka dasi kama ambavyo mko mnaona, huku ni kwa ndani, hivi ni vipande vya nyuma, ndani, huku ni nje, na cha mbele huku ni ndani na huku ni nje. Kwa hiyo hatua itakayofuata sasa, tutakwenda kuunganisha kipande chetu cha mbele na vipande vya nyuma. Tutakwenda kuunga sehemu ya bega, sehemu ya bega. Basi tumekwisha kuunga, tumeunga sehemu ya bega kama ambavyo mko mnaona hapa. Tumeunga namna hii. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kuchukua vipande vyetu viwili ambavyo ni vya mkanda, sehemu ya shingo hivi hapa. Tutakwenda kushona namna hii. Tutaanzia sehemu ya nyuma huku. Mkanda wa kwanza tutaanzia hapa. Kwa hiyo tutashona kuanzia hii sehemu kama ambavyo nimeweka mimi, halafu utakuja uishie katikati kwa mbele. Na upande wa pili utachukua mkanda wa pili, utaanzia kushona kuanzia hii sehemu ya zipu, utashona, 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 utashona mpaka hapa katikati. Wakati huo tena sehemu ya mkono, mkono wetu huu kwa chini tutakwenda kuunga na ufito wetu, ambapo utakwenda kushona namna hii kwa juu. Kwa hiyo utashona kwa juu mikono yote miwili. Basi sehemu ya shingo tumeshashona kama ambavyo niliwaonyesha.
Pataonekana namna hii kama ambavyo mko mnaona hapa. Hii sehemu ya shingo tumeshonea ufito wetu mpaka hapa katikati kama ambavyo mko mnaona. Kwa hiyo hatua itakayofuata sasa kwenye huu ufito tutakwenda kushona namna hii. Utashona kuanzia hapa hapa hadi hapa, na kutoka hapa utashona hadi hii sehemu. Na huu wa pili nao tutakwenda kufanya hivyo, utakunja namna hii, utashona kutoka hapa hapa hadi hapa na hapa hadi hii sehemu. Na tukirudi huku kwenye mikono yetu tumeshona namna hii. Kwa hiyo utautoa kwa nje huu ufito, utakunja kapindo kadogo namna hii, halafu utashonea kwa juu, utashonea kwa juu mpaka mwisho kwa mikono yote miwili. Basi tumeshona kama ambavyo nimewaelekeza. Kwa hiyo na kukunjua hii sehemu namna hii, na upande wa pili tena hiki hapa tutakwenda kukikunjua ndani nje nje ndani namna hii. Kwa hiyo hii sehemu ya shingo tutakachokwenda kukifanya hapa tulipoishia, hii kamba si mnaona tumeivuta. Kwa hiyo tutakwenda kukunja hivi, tunashona, tunakunja hivi, tunashona mpaka hii sehemu. Kwa hiyo tutashona namna hii upande na upande wa pili wa sehemu ya shingo tutakwenda kufanya hivyo. Tutakikunja hiki kwa juu, halafu unashona kwa juu. Kwa hiyo utashona kwa hapa namna hii. Basi tushone. Mikono pia tumeshashona kama ambavyo nimekusha kuwaonyesha, iko namna hii. Kwa hiyo tutakwenda kushona hii sehemu. Hii ndio sehemu ya kwapa na huu ndio mkono wetu. Utaangalia katikati ni hapa. Kwa hiyo utaanzia katikati hapa, utashona, utashona mpaka mwisho, utarudi tena hapa katikati, utashona, utashona mpaka mwisho. Basi tumeshashona kama ambavyo nimewaambia, uzi wetu umepita namna hii. Kwa hiyo sehemu ya shingo imeshakamilika kama hivi, na mikanda yetu ni hii hapa, na mikono pia tumeshapachika namna hii. Kwa hiyo hatua itakayofuata tutakwenda kuunga huku nyuma, naona. Kwa hiyo huku tutakwenda kuachia sehemu ya zip labda hapa. Baada ya hapo tutashona mpaka mwisho, na hii sehemu tutaweka zipu. Baada ya kuweka zipu, tutakuja tushone huku, tutashonea nchi ambazo tuliachia za kushonea. Kwa hiyo utaanzia mkononi huku, utashona, utakuja kifuani, utashona tumboni, utashona hipsi mpaka chini, na upande wa pili tutafanya hivyo.
Basi wapendwa, kama ambavyo mko mnaona tumeshaweka zipu na huku chini tumeunga, na kwa pembeni pia tumekwenda kupashona pande zote. Kwa hiyo tutakwenda kufungua gauni yetu. Kwa hiyo hatua inayofuata tutakwenda kuchukua kitambaa chetu cha cheusi ambacho kina urefu wa inchi 7, tutakwenda kukiunga kwa huku chini, ambapo njia ya kwanza unaweza ukakiunga huku pembeni kisha ukakizungusha chote ukakishona, ama kwa njia ya pili unaweza ukakikata vikawa vipande viwili na ukafumua pembeni mwa gauni halafu ukaviunga, na baada ya hapo ukapashona na chini ukapinda. Basi tushone afu nitawaonyesha.
Kama ambavyo mko mnaona nguo yetu imeshakamilika kama ambavyo mko mnaona, lakini huko chini nataka kuwaonyesha hapa tumeunga kipande cha kwanza huu upande na cha pili tumeunga hii sehemu. Kwa hiyo hatua itakayofuata utakwenda kupashona hapa na kupinda huku. Kwa hiyo gauni yetu itakuwa imekamilika. Basi tuijaribishie tuone itavyoonekana.
Basi natumaini umeenjoy somo hili na usikose kusubscribe ili usiendelee kupitwa na masomo yanayokuja. Asanteni.